Kumekucha, kumekucha.
Hapa sasa.
Anga, nilikwambia hivi, kila kitu kinawezekana kwa Bwana. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo wewe huyu kibongwe nani?
Mtumishi, yani kuna kibwengo, sijui ni kibwengo, sijui ni kijini, yani kama ni kichina fulani kifupi, yani mtumishi akieleweki, kina yani mimi silali hapa nyumbani.
Kwa hiyo kila ukirudi wewe unakikuta ndo, yani hili ndo chimbo lake.
Mtumishi, ni hapa ndo mara nyingi nikikivumilia nikipita, basi geto kinakuja chumbani, ila hapa lazima kitokee hapa.
Ah, yani kimefanya hapa ndo kama kituo kake ka kuanzia kuanza kuwatesa humu ndani.
Mtumishi.
Ndugu yangu Anga, kila siku nakueleza. Na ndio maana ulivyoniambia mtumishi nina janga, nikasema kwa Anga lazima niende na haya maji.
Ndiyo mtumishi, sasa hapo
Kwa sababu haya maji kwanza tutazunguka hii nyumba yote, tutamwaga, tutaondoa kila aina ya kibwengo.
sawa. Ndiyo.
Anga wewe ulale kwa raha.
Ah, basi sawa, mna shida mtumishi. Wewe kwanza mwagia maji, mwagia maji mtumishi.
Wewe usiogope. Ulipokuja utarudi kwa njia saba.
Ndio.
Ulipokuja utarudi kwa njia saba. Kwa hiyo Anga, mimi nilichokuambia kwa ndo huyo.
Ndio huyo hapo mtumishi sasa, ndio huyo. Hicho hapo sasa kimbilikimo hicho mtumishi.
Habari ndugu yangu.
Mtumishi.
Anga, una hakika ndo huyu?
Mtumishi ndio huyo hapo. Usirudi sasa nyuma, unaenda wapi? Mwagia sasa mtumishi maji hayo.
Toka kwa njia saba.
Ndio.
Zile njia ulizokuja nazo ndio hizo hizo utakazorudia.
Mtumishi, mbona unarudi nyuma sasa?
Toka kwa njia saba.
Mtumishi.
Ndo huyu.
Mtumishi ndio mwenyewe huyo. Wewe mwana katokea kimazingara hapa.
Anga, shika maji mwagie.
Sasa mtumishi, mimi maji napeleka wapi?
Anga, mimi naona au basi kalete tu beseni.
Sasa beseni mtumishi, kama umemwagia kidogo tu hivyo aondoke. Sasa beseni unataka tumuogeshe au?
Allah, Allah, Allah.